Karibuni katika Tanzanian Dream. Tanzanian Dream ni show ambayo inaangalia vijana ambao wamekuja kujiunga na Tanzania Soccer Academy, academy mpya ya mpira ambayo imefunguliwa hapa mjini Tanzania. Nadhani wengine ambao tayari mmeshawahi kuisikia. Well, sasa hivi hapa tuko uwanja wa Karume, sehemu ambapo vijana hawa wanafanyia mazoezi. Okay? Jina langu ni Sheiza na kwa kuanza hii show, wacha turudi nyuma kidogo tuangalie mambo ambayo yalitokea wakati hii yote ilivyoanza. Karibuni.
Mwanzo wa Disemba mwaka 2007, waandishi wa habari waliitwa kupewa taarifa kuhusu mpango wa kufungua Soccer Academy hapa Tanzania.
Tumekuja na tamko la dhamira ya kuanzisha Football Academy.
We're hoping to find the stars of the future. That's our aim.
Makocha kutoka Premier League ya Uingereza walikaribishwa kufanya majaribio na kuchagua vipaji kutoka mikoa yote ya Tanzania.
But superstars don't just happen. They work very, very hard. This is the start of your football life. You will only become great by putting all the hard work, effort, listening, and being dedicated to football.
What I'm going to do now is I'm going to give every one of you a football kit, training kit. Go inside, get trained, quick, shorts, socks, yeah? And then come straight back out, yeah?
Kwa vijana hawa hata kuwa na njumu za kuchezea ilikuwa ndoto, lakini sasa walipewa vifaa vipya kutoka Uingereza. Walibadilika na kuwa wachezaji haswa wa academy.
Coach, vijana wetu hawa ambao tunao sasa hivi, vijana wamekuwa kwamba wametoka sehemu mbalimbali. Hiyo nadhani ni kitu ambacho ni ngumu kujaribu kwa blend, kuwatengeneza kuwa kitu kimoja. Una lipi la kuambia kuhusu hilo?
Mimi nafikiri kinachofanya mchezaji atengenezeke ni ile uwezo wako, sio kwa sababu umetoka wapi au umefanya nini. Pamoja ni kwamba sawa hawakuzoeana, lakini unapoweka pamoja unajenga msingi ambayo inakuwa ni ya pamoja.
Please tell me what's your name and what you do here.
I'm Peter Johnson and I carry the water.
Okay.
And I dream about one of my boys wearing a shirt of Liverpool.
Do you see that happening?
I'd like to see it happening. This is an early stage of development and there's some natural raw talent. I'm not a professional coach, but I'm a football lover and I know when I see a good player, but that's from a personal viewpoint. And there's 3 or 4 guys there that I believe, and I'm hearing from people involved in the game, have the potential to go a long way. Whether they get to Premiership level of Liverpool, that's another question. But certainly that's what I want to see happen.
Mazoezi ya kupasha viungo yalifanywa kwa njia ngeni na za tofauti, kasi ya tofauti na mtazamo tofauti juu ya mpira. Huo haukuwa mpira mchangani bwana. Yote hayo yalikuwa yameletwa na makocha hawa kutoka Uingereza.
Now go higher, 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 higher. Leave that, stay that. Lower. Lower. Put it down.
Tanzania inajulikana kimataifa kwa kuwa na umoja na ushikamano, kitu ambacho akademi yetu pia inacho, kwani imekusanya vijana kutoka pande zote za nchi yetu.
Wanasemaga hayawi hayawi kitanzania, mambo yanakuwaga hayatokeagi. Siku zote tunatakaga tunasemaga kwamba tutafanya hivi tutafanya hivi, lakini hayatokeagi. Lakini actually haya yote sio ya kweli, kwa sababu na mfano hai hapa nilipo.
Sheiza alikutana na Niza Alfani, Mtanzania anayecheza mpira kulipwa nje ya nchi. Waliongea mengi juu ya umuhimu wa akademi hii na umuhimu wa kuboresha kiwango cha soka nchini.
Mimi nasema sana sana itakuwa labda kutokana na jinsi tunavyocheza sisi huko. Ni tofauti na wenzetu. Yaani kidogo naona inaweza kuwa mwanzoni ikawasumbua. Lakini mimi nasema baada ya muda kidogo watakuwa watazoea hali.
Unavyosema kwamba tofauti na wenzetu na maana gani?
Yaani wenzetu kule kidogo wako juu na mpira wao kidogo unakuwa kuna spidi sana kuliko tofauti na kwetu hapa Tanzania. Sisi hapa tunacheza mpira taratibu sana, tofauti na wenzetu. Kwa mfano hata mimi nilivyoenda kucheza kule, Yaani wiki mbili za mwanzo zile nilikuwa napata sana tabu. Sababu sometimes naweza nikawa ni control mpira lakini nakuta watu wawili watatu wamekuja wamechukua mpira unaondoka. Ushaona, kutokana nishazoea mpira wa nyumbani. Maana nakanyaga nageuka, lakini kule hamna mtu akupi nafasi. Watu wako fast sana katika kuwa anakuja mtu anakuwa ana press kabisa.
Sawa sawa. Niza, hawa vijana wetu umepata kuwaona, umeangalia jinsi walivyo, na kweli wamekuwa hapa kwa muda mchache sana, hawana muda mrefu kiasi hicho. Je, una lipi ambao unaweza kweli ukaona kwamba hapa labda kuna vitu mambo ambayo yanaweza katokea?
Mimi nasema jana nimeangalia jinsi ya uchezaji wao. Mimi nasema inshallah tutapata watu.
Huyo ni Niza Alfan, mchezaji wa timu ya taifa na mchezaji ambaye sasa hivi katika wachezaji wachache wa Tanzania ambao ni wachezaji wa kulipwa. Bado tunaendelea na Tanzania Dream Team. Usiondoke hapo ulipo, still going on.
We'll do that in 5 minutes. Yeah, you shout them out, put them one side, and we've got places for free. Yeah. Kick it at him a bit of power. There ain't no messing about. Kick the ball at him, yeah?
Coach, for boys like this that haven't actually been under some serious training, it takes some seriously special skills to actually get around them. And I'm told that you got a thing or two up your sleeve. Are you going to give us the secrets?
Yeah, no. Yeah, no. What it is, right? There's no such thing as a special skill. There's not a special skill. Ronaldo, ball over the ball, over the ball, over the ball. He runs, runs, he tricks him, and he does it for 90 minutes.
Yeah.
He's learned that himself. No coach has gone to him and said, do that, do that. What he's done, he's done his training session, then he's got a ball on his own when no other lads are there. He's been rolling it in front of him and practice. You do that yourself. Little skills like you do yourself. What you've got to do, what I'm here to do is make the kids fitter. Close, close, close. Close, close, close. Come in. Come in. Where's my captain? He's just over. We're going to have a little game, yeah, Captain?
Yeah.
You explain to these, yeah? We're going to have a little game. The reason I've put that in the middle of the field is because you play too much football through the middle, yeah? So we leave that there, you play round it wide, hit corner flags, long ball, small ball. But leave that there, hit it. If I see a ball, hit the wall, 10 press-ups. Everyone who hits the wall, 10 press-ups. One lap round the pitch. Then come back on, yeah?
Yeah.
I don't want a ball, it's in that ball, you play it round the ball.
I have to kick over.
Over, round, pass wide, that is there too, so you don't play through the middle. The reason for this exercise is Tanzanian football has always played through the middle, small balls through the middle. Another player always puts the foot in. This exercise now is ball in the middle, still play football, but you have to get it over the wall. This wall will not move. And the only way to get over the wall is to lift it over or play it round it. So hopefully this should help Tanzanian football and help my team 100%. It's the first time I've used it in Tanzania. We'll see how it goes. Right, lads, change your tops, your teams. Have you red tops? Have you picked the teams yet, coach? Yeah, so all we can do, we can just look and see how it goes. It can only get better. Lads! Hey, come on! Right, you're walking about. Yeah, here, here, line, line, line. You ready? Go round, come here. Go round, go, go, go. Go round, round. You ready? Go, go, go.
Coach, you said something about assessing. Tell me about this, assessing coaches and at the same time coaching.
Right, a lot of people says assessing. Assessing is, Tanzania's never had a big academy before. I don't think so, so I've been told. I travel around the world, different countries. When academies are first formed, I assess what an academy needs. I assess how good coaches we need. We might need some coaches in that make them run faster, but if we have fast lads, we need dietitians in to make them get bigger. If they're slim lads, equipment, footballs, and support. What support locally is who's supporting the academy to make sure the academy lasts.
And grows better and prospers.
Haya basi, mengi umeyaona na kuyasikia na umewadia ule wakati wa kuwafahamu hawa wacheza kandanda wetu. Kila wiki tutakutana kuwafahamu kiundani vijana wawili.
Familia yangu kwa kweli imeshukuru sana mimi kuchaguliwa hapa kwa kwenye hii academy. Yeah. Sababu sikuwa na lengo nilibahatika tu kwa kweli, kwa sababu lengo kwamba walichaguliwa vijana ambao walicheza Copa Coca-Cola na mimi nikabahatika kuonekana kwenye CECAFA ile yale mashindano, nikachaguliwa na mimi ni participate, nikafanya vizuri tu ndio nikawekwa hapa. Kwa wachezaji wa sasa hivi kwa kweli mchezaji ambaye ni Cesc Fabregas. Even if kwamba Arsenal sio timu yangu, lakini namkubali sana Cesc Fabregas, ni mchezaji hodari sana. Mi kama ni captain wa hii timu, unajua hii timu ni first time ambayo imeanzishwa hapa. Sasa unajua ikifanya vizuri hii mingi tu watakuja. Sasa mi nataka nionyeshe mfano, unifahamu? Nataka nionyeshe mfano kwa wengine pia, kwa sababu wanakwenda wanaangalia watu wengi tu, wajue kama watoto wana nidhamu, wana nini, kila kitu ambacho tutashiriki vizuri na nitashirikiana na walimu vizuri tu. Unajua hapa tumechaguliwa kwa vigezo vingi sana, kwa sababu mchujo haukua siku moja, ilikuwa ni kama wiki hivi. Kwa hiyo mengi walikuwa wanaangalia, ukiangalia nidhamu, kiwango chako, wanaangalia vipi una shule, kila kitu. Kwa kweli wameangalia, wameridhishwa na hii tabia na tunaenda vizuri, japo unakuwa tumetofautiana tabia, lakini tunaenda vizuri tu mpaka sasa hivi hakuna tatizo lolote, na wote tunaishi as a family. Ni first time kupata professional coaching kama hao. Kwa kweli mpaka sasa hivi ni muda mchache, lakini mengi tumepata kutoka kwao. Yeah. Mama ni kama mama, yani sina kumwambia isipokuwa mi nimemiss sana. Unajua japo kuwa niko mbali, lakini miss sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Speaking of African clubs, it takes a really special person to actually lead this team. Tanzania has never had any academy before. This is the first one, which means that there's a lot to work on.
Yeah. Yeah, a lot to work on.
Yeah, tell me about that.
You see, I've spoke to lots of people and you say Tanzanian and it needs a lot. You do not need a lot to work on. You need more belief and you just need a few different coaches coming in. Only every now and then you need the Tanzanian coach has to be coached a bit more European way.
Yeah.
You see, we have to get your lads stronger. You play a lot of football, low, low, low. You do a lot of passing. I love passing football. I think that is the heart of football. But sometimes you'll move back, you'll move forward, you move back. You don't attack, no killer, no killer instinct. Now, that is wasting energy. If you pass a ball 8 times when you can do one ball over the top, you save them 8 passes, you save energy, you save legs, and you get the ball there quicker. Once we learn a bit of that into your game, you'll be ideal.
So what you're telling me is actually the boys are actually skilled, but they just need the technique.
Technique. The boys are actually skilled more than a lot of academies I've been to. I'm not just saying this, I'm not here just to make like, Tanzania's great, Tanzania's great, because Tanzania still needs help. But the quality of these 30 lads I have here, I would say comes in my top 5 academies. I've been to 150, 160. So that shows you what I think of these lads. I have 4 lads there now. When my agency comes over in 2 weeks, who are football agents we have from Premier all over the world, they take players. I want to show them 4 of your lads already. I have never, ever shown 4 lads in the first week to my agents. Because if I show them bad lads and they show bad lads to other clubs, they think Tanzania no good. So I usually wait a few months. But I'm so confident these 4 lads, if they carry on training hard, will be successful footballers.
Hivi punde.
I will run, I will You get here, you get here. Because when the kids are on the pitch, they can't see where they should go.
Yeah.
Now, what that means is the academy is not closed. Our doors are always open.
Coach, you had your first game against the under 21s, yeah, the national team.
Yeah, oh yeah. A few days ago, yeah.
Exactly. That was actually about 3 days before you actually, 3 days after you came here.
Yeah, what it was is we landed, I came and seen the lads for about 20 minutes. Then I come the day after. The day after that, we had a game. I had 3 hours of football to pick my 18 players, kit them out. Oh, it's funny. We had to go and buy them football boots. They didn't have football boots.
Whoa.
It was, oh God, it was all mayhem, but they done really well. I'm really proud of them, yeah.
Okay, so that's your take on the game then.
That's my take on the game, yeah.
Okay, right. Your voice is rather, you've been shouting a lot or something.
Yeah, in England, when we coach, like you say, coach, I'm an assessor as well.
Yeah.
I'm a manager, I do lots of things, and I love running up and down the line. I don't like to sit there, watch football after the game, tell them what they've done wrong. I will run, I will, you get here, you get here, because when the kids are on the pitch, they can't see where they should go.
Yeah.
They just see legs and they just see a ball and they run, run. They need people running. No, come here. They listen to you, they do it. Instead of watching, you're sitting back and going mad at them after the game. Tell them while they're on the game, then they do it, and then they get better like that.
It was good to have all the Tanzania youth together playing, enjoying football. It was very nice. But of course, academy team played very well, played very committed, and also got a red card in the beginning, the first half, and it was very, very difficult. And I'm very impressed for the performance for the academy boys. So I believe they can give a lot of support also for the national teams.
Wachezaji walijifunza haraka kwamba nidhamu ni muhimu sana katika soka la kiwango cha academy hii. Katika kiwango hichi, timu ni kitu kimoja, ulinzi na ushambuliaji vyote vyafanywa kitimu.
Could you please clarify what exactly Bolton came to do here? Because most people actually think that Bolton owns this academy.
No. Bolton, I know personally, and I know that they have a very good academy system. They also have international academy directors. I brought the main international academy people from Bolton here and told them to establish a team. They had to choose from people that were pre-selected and one or two others that came down that we gave trials to. Their task was to, over a very short space of time, evaluate players we can put in as a base. Now, what that means is the academy is not closed. Our doors are always open. Nowadays, though, we're going to have players down here and assess them over maybe a week or two before we make a decision on whether they can come into the academy. We have a platform, we have some very, very good raw talent, and now we have to make the academy better. Every child in the country, the academy doors are open to them, as long as they're now right for the academy. But they've now got to come in on a standard where they're fully assessed. Over the 4-day period, there'll be players that were there that were missed because there was a lot of players cutting it down. They might have had a bad day. They might have had an off day. They may have been doing something else and not even attended the trials. We'll start now operating a network system, dealing with other academies and schools and bringing their best players down that they suggest to us to come and train with the boys for a week. We can spend a week of full training with them, doing tests and making sure that we never miss a good player. You're always going to, but we don't want to. And when we do have them, we want to make sure they develop correctly.
Lads, hey! Go back, get off, wash, get to school, go on, quicker.
Most of our kids, most of our boys here actually don't speak good English.
Yeah. Tell me, tell me.
Yeah, I know. So how
I'm saying, go, go. They're looking at me going, yes, telling me, but they have no clue. I know, that is very hard. But you see, with the academy, we teach them football. That's first. We teach them how to heat, we teach them. But as important as football is schooling. Now, once we take them to school for a year, we tell the teachers at school, we want the teachers to train them harder, be more disciplined than any other person, because these kids are on a TV show. These kids are people watching them. I don't want them to get big-headed, thinking I'm this, I'm that, because I swear none of them are that. And the first one that steps out of line will be out of the academy, because there's hundreds of other kids waiting to come in who will give me 100%. Now, at school, I've told them if they misbehave at school, the major or any of the soldiers or teachers come and tell me that these are misbehaving, they can be out of the academy. I've told all the kids that. They've got to act professional on the pitch, professional at school. People will be looking up at them, yeah? And they've got a chance to show people, open doors for the girl. I don't have to go. It's dressing up all the time, good behaviour, work harder than any other kid in school. And that's what I want to see. I've told them all that, and hopefully they will do it.
Lishe bora ni kipengele muhimu katika kujenga mchezaji wa kimataifa, na wakijua hivi vijana wetu walihakikisha ule ugali, samaki, maharage, mchuzi, spinachi na ndizi vinahama kutoka kwenye sahani kwenda kwenye matumbo yao. Mambo ya mboga saba hayo.
Hapa tuko shule ya Jitegemee, shule ambayo vijana wetu wa TSA wanaposoma wote wale ambao tuliwaona mwanzoni ambao walikuwa wakifanya mazoezi na mengine hayo yote. Hapa niko na mlezi wao pembeni yangu, mwalimu mkuu wa shule ya Jitegemee ambaye ndio katika watu ambao anawaangalia hawa wanafunzi wetu na hawa wachezaji wetu ambao wako kwenye hii timu yetu. Mwalimu, karibu.
Oh, asante sana.
Kwanza kabisa labda ningependa kujua jina lako.
Okay, mimi naitwa Meja Martin Elia Mkisi, mkuu wa shule ya sekondari Jitegemee.
TFF, unaonaje wao kwenye sala lao kwa hawa watoto? Wanachokiona cha muhimu kwanza sana kwa wale watoto ni kwamba mpira, au unaona kwamba TFF nao wametilia mkazo kwenye swala la elimu ya watoto?
Yeah, ni kweli nimefanikiwa kuzungumza na management ya TFF na ninakumbuka niliwahi kuzungumza hata na rais, nikazungumza na timu yake, aliwatuma hapa kuja kuzungumza. Nimeona vile vile wamekazia sana katika academics, kitu ambacho ni nzuri sana. Zipo shule zimekuwa zikisema zinachukua vipaji vya watoto lakini ni wanafanyishwa mazoezi kuanzia asubuhi mpaka jioni, almost usiku. Sasa pale unasema hamna maandalizi, lakini maandalizi lazima yawe programmed kwamba huu ni muda sasa wa darasani, umemaliza darasani, huu ni muda wa kula, hapa kutakuwa kuna muda wa mazoezi, baada ya mazoezi kutakuwa na kupumzika kidogo, baada ya kupumzika kuna prepo ya madala. Kwa hiyo na kuangalia TV programs ambazo kwa mimi nimeona kwamba walivyoichagua shule yetu waliona factors zote hizo kwamba sisi tuna concentrate kwenye taaluma na nidhamu. Ndio maana kwa kweli kwa hilo sina wasiwasi.
I salute you, Meja Mkisi, nashukuru sana kwa kutuchukulia hawa wanetu na kuomba uendelee kuangalia kama ilivyo.
Thank you. Asante, asante. Mimi nitawalea. Ni dhamana kubwa nimepewa nafikiri, na nitatoa mchango huo katika soka ya Tanzania, na nafikiri Jitegemee imeshiriki vizuri na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla.
Tunashukuru sana.
Asante.
Na huyo ndio alikuwa mwalimu mkuu wetu, mwalimu mkuu wa Jitegemee, Meja Mkisi, katika watu ambao wanalea wanetu. Tafadhali endelea kubaki hapo hapo, bado tunaendelea na Tanzanian Dream.
Kwa kweli kazi ilikuwa ngumu, ila kwa sababu pia mwenyewe nilijiandaa, kwa sababu natakiwa mchezaji wakati wote ujiandae, sio utegee unaitwa afu ndio unaanza kujiandaa. Kwa kweli pale kulikuwa na wachezaji wengi wazuri, hadi ikafika mahali wakaanza kuchanganyikiwa, nani tumchague nani tumwache. Kwa hiyo yani kwa kweli ilikuwa ni ngumu, na hadi kuchaguliwa mimi yani nimeona furaha sana.
Mimi kwa Ulaya nampenda John Terry. Kwa ndo nimemiss sana. Kuna vitu vingi ambavyo nimefundishwa na vingine ambavyo ni vipya. Hapa ni kwamba lazima tuchukuliane kwanza. Sio milango ya Kinyakyusa afu naileta hapa na walazimisha wenzangu. Ama takiwa unafika unamchukulia huyu ana tabia gani na ni kabila gani. Kwa vile ambavyo anavyofanya wewe usijulie juu kumkandamiza. Unaweza hata ukamuita bana, lakini hapa kumbuka tupo wengi. Mi kabila langu ni Mnyakyusa, wewe labda ni nani huko. Lakini unapofika kwa wetu, wewe usipendelee kufuata tabia zako na kukomande katika tabia zako. Takiwa unachukulia kama kawaida. Mimi napenda kuwasalimia baba na mama mlioko huko nyumbani. Yaani kwa kweli nimewamisi sana, nimewakumbuka. Mungu awasaidie tu, aweze kuwalinda pia nami aweze kunilinda. Na pia nakumbuka utani ambao tulikuwa nao huko nyumbani. Yaani nimefika huku nipo na wenzangu, lakini sio kama ile ya nyumbani ambayo tulikuwa nacheka pale na tania na kuja nyumbani, mama ugali uko wapi? Lakini sasa hizi tumeachana kidogo, nadhani nimewakumbuka. Kwa naomba Mungu awasaidie tu muishi maisha ya raha. Sisi huku tupo, hatuhangaiki, tunasoma, tunakula, tunalala. Hakuna mambo mengi sana ambayo kwamba eti labda mtu wazie, hamna. Kwa sababu Mungu anazidi kutulinda.
Look at me. 5 times. No. Look, you go. Because you look at there. Ball. Hey, get up. Give me the ball. This. Ball. You run. Focus. Where you go.
Itachukua muda kidogo mpaka wachezaji wetu wafikie kiwango cha kuchezea timu ya taifa au hata kufanya majaribio kwenye timu kubwa kama Liverpool, Manchester United, AC Milan na kadhalika, au hata kupata nafasi ya kucheza ligi za Sweden, Uturuki au Urusi.
Give me the ball. Give me the ball. Get there.
Tanzanian Dream itafuatilia maisha na maendeleo ya kila kijana. Wengine watafanikiwa kucheza mpira wa kulipwa na wengine hawataweza. Lakini kuna nafasi sawa kwa vijana wote kwenye Tanzanian Soccer Academy kufanikisha ndoto zao. Dhumuni la Tanzanian Soccer Academy ni kuunganisha ulimwengu wa mpira wa miguu wa kimataifa na vipaji vilioko hapa hapa nyumbani Tanzania.